Naitwa Salim Abdallah Salim aka kisiasa Daiya Daiya. Mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa wa Alliance for Democratic Change ADC. Nilikuwa, sasa hivi ni CCM. Nilikuwa mkurugenzi wa Alliance for Democratic Change kwa position ya Director of Foreign Affairs, lakini ndani ya dakika 3 sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina kila aina ya sababu. Sababu ninayo, nia nilikuwa nayo, lakini sababu ninayo na ya kusema pia ninayo. Ndugu zangu, mimi toka mwaka 1992, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, niliingia katika chama cha CUF. Mimi nilikuwa ni mtu wa 11 kutia saini kwa George Liundi, msajili wa vyama, CUF ipate usajili chini ya mwenyekiti Mapalala. Lakini 2013 tukatoka CUF tukaunda ADC. Lakini ndugu zangu, hususa watu wa Pemba, ndugu zangu watu wa Pemba, hebu tuacheni ile mila za Kiyahudi na Kukuraishi kwamba hadha wajadna ala abaina, yamepitwa na wakati. Masuala kwamba haya tumeyarithi kutoka kina fulani kuna fulani, yamepitwa na wakati. Hao tuliowarithi wamemaliza wakati wao. Sasa hivi tuangalie ile generation yetu inayokuja, vizazi vyetu sisi twamaliza. Sasa hivi mimi na Mohamed Abdu twakalia deposit tu, lakini kodi imeisha. Tuacheni mila za Kikuraishi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul jaa alhaq wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka. Al'an alhaqu ya'lu, wakati umefika sasa haki inafanya kazi. Position niliyokuwa nayo katika upinzani ni kubwa sana, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Abdu anajua, alitufadhili siku moja tulipokuwa na mkutano wetu pale Madinatul Bahari. Hatukuwa na pesa hata kukaa hoteli, alitupa hoteli yake kule kukaa bure. Alafu tunasema CCM mbaya. Lakini kabla sijakwenda mbele, ni kawaida Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpangaji anapohama nyumbani huhama na vyombo vyake. Kweli si kweli? Nilipokuwa na CUF nilikuwa na slogan yangu, nikaondoka CUF nikaja ADC na slogan yangu. Leo narudi nyumbani kumenoga, chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Hamed Abdallah Suleiman. Narudi nyumbani na slogani yangu, narudi nayo na nitakufa nayo nikiwa CCM. Niwafundishe slogan yangu, niwafundishe. Nitamtaja Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya njema na amuongezee maono zaidi ya kututendea yale yaliyo mazuri, Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Lakini na wasaidizi wake Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape umri, wazidi kushirikiana na awape umoja ili tupate maendeleo kwa vizazi vinavyokuja. Nikisema Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, mtasema daiya daiya. Nikisema Mheshimiwa Hamad Abdallah Suleiman, tutasema daiya daiya.
Tukisema katibu wa mkoa tutasema nini? Tuko pamoja? Haya, naanza. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Makamu wa pili wa Rais Dr. Mheshimiwa Hamad Abdallah Suleiman. Makamu wa pili wa Rais Mohamed Abdu. Ndugu zangu, hapa kulisomwa Qur'an wakati wa ufunguzi. Kuna aya mbili zilisomwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa ibra. Lakini mimi kwa picha niliyoiona hapa, kabla sijazungumza pointi yangu, kitendo nilichokiona hapa, sijutii kutoka ADC, kuiacha ADC na kuja CCM, kwa sababu Mungu asema idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ufunguzi wa kimaendeleo, raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanaingia katika mwenendo njia ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Na njia ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni njia ya Mwenyezi Mungu ni maongozo yaliyo mema ambayo yako ndani ya CCM chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutokea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Hemed Abdallah Suleiman. Ndio maana tunatuona tunakuja makundi makundi, kwa sababu ndiko kuliko haki. Tulipokuwa upinzani CUF tulikuwa tukiongoza katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi kile Mheshimiwa Mohamed Abdu ni waziri. Tulikuwa tukipata ruzuku ya chama tunapewa na serikali ya Mapinduzi, ya serikali ya CCM inatupa ruzuku kama chama zaidi ya milioni 460 mpaka 600. Hebu ulizeni kutoka huko ndani ya miaka mitano angalau waliwahi kuchimba hata boholi ya shilingi milioni 5? Waliwahi? Ruzuku wanaopewa na CCM, maana yanayotoa ni CCM. CCM ndio yenye serikali, ndio iliyounda serikali. Kidogo ndugu yangu, huu mkutano leo ni wangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuja kumnadi mgombea, niachie nizungumze hapa, leo ni kwangu. Kaa kule kwa CUF chini ya Hamad Rashid akiwa ni kiongozi wa wapinzani bungeni, pata milioni 480 mpaka 600. Wanachama waliowapeleka wao bungeni mpaka kupata ruzuku ile wanaishi mazingira magumu, kutoka kilomita 1 mpaka 2 wanawake wanatafuta maji. Waulizeni ni chama gani kimepokea ruzuku wa serikali wamewahi kuchimba boholi la shilingi milioni 2? Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia itikadi yake na sera yake na ilani ya Chama cha Mapinduzi wameweza kutuletea maji safi na salama katika vijiji vyetu na umeme wa REA. Mimi natoka Tanga katika kijiji kata ya Chongoleani. Kata ya Chongoleani imetawaliwa na diwani wa upinzani kwa miaka 5, lakini bila uoga na bila kigezi, bila ubaguzi, serikali ya CCM imetuletea umeme na tunapata maji safi na salama. Wallahi, ingekuwa ni upinzani kipindi kile wangongoza ya guju, tusingepata. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu CCM ni wale watu ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa kuingia katika zile ayatul munafiki thalatha, idha hadatha kadhab wa idha wa'ada wa'ala wa idha atmin khana. Viongozi wote wa vyama vya upinzani wote ni wanafiki, wanazungumza urongo, hawatekelezi ahadi, wanawadhulumu raia wao na wanachama wao, na ndio maana wanafukuzana vyama kila siku kwa sababu ya ruzuku. Ndugu zangu, watu wa Unguja na Pemba, tuzindukeni, tuzindukeni. Siku nyingi ilikuwa tunatafuta viongozi wenye maono juu ya Zanzibar yetu. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tukumbukeni Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, hakika neema ya Mola wenu izungumzeni. Tuzungumze neema ya Mola wetu kwa Zanzibari ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Hemed Abdallah Suleiman. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwetu na lazima tuzizungumze kwa utendaji wao wa kazi. Leo kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Chake Chake tuna manispaa. Kweli si kweli? Chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali katika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, tuna manispaa ya kwanza toka uhuru tupate, Mheshimiwa Mohamed Abdu, tuna manispaa ya kwanza pale Chake Chake. Na kwa Dr. Hussein Mwinyi na ndugu yangu Hemed Suleiman wana maono mengi ya kufanya, hata Wete inakuja. Leo nilikuwa naye nimemdadisi, asema mheshimiwa, mwaka ujao tunaanza kujenga Wete. Ndugu zangu, nasimamiwa hapa, nina mengi ya kusema sana, na kama mheshimiwa hautojali, kwa ridhaa yako na mapenzi yangu binafsi, uniruhusu in advance 2025 in advance, kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu aweza akanichukua kama sijasema. Kwa ruhusa yako nataka kumwombea Dr. Hussein Mwinyi kura 2025 kabisa kabisa. Tutakwenda kuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Vizazi vyetu vitakwenda tuuliza na kutuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutaambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Tutakapompinga Dr. Hussein Mwinyi na ndugu Suleiman na ndugu Hemed Suleiman Abdallah, wallahi ni dhambi kubwa tunatendea vizazi vyetu. Hii ni neema, na Allah ametujalia neema sio mbili tu, neema ziko tatu. Zanzibar tuko na neema mbili, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake Mheshimiwa Ahmed Abdallah Suleiman. Lakini tuna general Tanzania nzima, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni miracle kwetu, hii ni neema ya kujivunia. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwenda na itifaki izingatiwe. Kwa heshima na unyenyekevu, ndugu zangu wa Mtambwe, napiga magoti kwenu kumwombea kura mgombea wa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Napiga kura kwenu kumwombea kura zenu. Napiga goti ndugu yangu, namuombea. Kwa haya machache mheshimiwa, nina mengi ya kusema lakini muda hakuna. Lakini inshallah kwa ruhusa yako, kama hautojali, hebu niandalie japo siku mbili, maana hata ukinipa mwezi mzima hautoshi. Salamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!